Ni vijitabia gani ambavyo huwa vinajitokeza pale unapokuwa unapata pesa nyingi ambayo sio pesa ambayo ulikuwa umeishika, na ukimaliza kuitumia ile pesa vile vitabia vinaondoka pia?
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Emrudia tena swali. Mama, swala ya hela.
Ama ni tabia gani ambazo huwa zinaibuka unapokuwa umepata hela pap, umeshangaa miamala imekuwa mingi, sio ile ambayo umeizoea, imezidi.
Ehe. Zinaibuka eh. Imekuwa mingi Yeah. Yeah.
Kuna vitabia fulani huwa vina
Inajitokeza yaani mimi nishazoea unajua kuna milionea, una labda tushuke huku chini, alafu huwa mara nyingi watu wajua milionea.
yeah.
Sasa kama una laki tuiteje? Labda lakionea.
Ya kionea.
Kumia, labda huku turudi kama huna kabisa labda unanionea. Kwa hiyo zikatokea mimi nishazoea kuwa na laki, alafu ghafla ikaingia milioni 10.
Yes. Milioni 10 au ikazidi tu hata 300,000.
Ehe. Hata 300,000
Sasa kuna tabia unajua kabisa hii na alafu ile hela ikiisha kama akili ndio imerudi sasa.
Yeah.
Kwa upande wako ushakumbana na hiyo hali na inakuwa ni
Labda nianze na story. Mwaka 2012 nilipomaliza chuo. Wakati namalizia chuo tulipewa hela ya kwenda internship. Kwa mishazoea la kionea ndugu yangu. Afu ikatupiwa kama milioni, ilikuwa milioni 2 na hivi. Nilikuwa na kelele cha ajabu sana mpaka hela zilipoisha ndo nikarudi nikajiona ya mimi na changamoto.
Kwa swali limemgusa.
Kumbe
Ya, kila mtu itakuwa imempitia kama umeshawahi kupata hela za ghafla.
yeah.
Kinachotokea ni kwamba ukipata pesa ambazo hukuzitarajia, kwanza zenyewe zinakuja zikitaka kukuongoza. Zinakuja zikiwa zinapanga matumizi yake, kwa sababu wewe mwenyewe hukuzipangia matumizi.
Yeah.
Ndio maana huwa nashauri ni vizuri tu kuwa na mipango mikubwa, ili hela kubwa ikija ikute tayari ushawaza about what you want to do, unataka kufanya nini. Lakini ikitokea imeingia milioni 10 na hujawahi kuwaza chochote cha milioni 20, milioni 30, inaanza kukudrive. Na watu wanasemaga pesa zinabadilisha watu, lakini I doubt a bit. Pesa hazibadilishi watu. Pesa zina tabia ya kuvumbua kitu ambacho mtu anataka kufanya lakini hakuwa na pesa za kufanya. Kwa hiyo zina kuexpose na zinakutanua zaidi. Kwa mfano, kuna mtu anaonekana ni mstaarabu, mpole, kumbe ni kwamba hana mpunga tu. Lakini akipata unajua kwamba huu jamaa huo ni mkorofi. Huo nitakufunga wewe, lakini akiwa hana hawezi kusema ya maneno kwa sababu hawezi kufunga.
Anakuwa mpole.
Kwa hiyo zinaweza kuexpose pesa, zinaweza kuexpose tabia ambazo ulikuwa nazo lakini hukuweza kuzifanya au kuziishi kwa sababu kwa na hela. Kwa hiyo labda nitumie lugha ya Kikristo zaidi.
Yeah.
Kuna dhambi ambazo ni luxury. You can't afford if you don't have money. Some sins are so luxurious.
Mm.
Yaani kuna mtu, labda nitumie lugha hii, vijana wengi wanaweza wakanielewa. Ungetamani kuzini na wanawake 20, lakini inawezekana ikahitaji hela nyingi sana kuzini na wanawake wote hao. Lakini the moment ukipata hela unagundua kwamba wewe sio kwamba mwaminifu sana,
Ni kwa sababu tu kuna pesa.
ni kwamba hauna hela, you can't afford luxury
Sababu una pesa.
Mm.
ya hizo dhambi.
Mm.
Nimeishi Arusha. Arusha kuna wakati labda siku hizi serikali imeweka mtindo fulani wa madini, lakini watu walikuwa wakienda Mererani bwana.
Yeah.
Wewe utakuwa unajua habari za vijana walikuwa wanaenda Mererani. Mtu anatoka anaibuka Mererani, alafu anaondoka na mpunga mrefu, anakuja kwanza ananunua pikipiki kubwa baja. Enzi hizo zaitwa baja. Kama siku hizi bado zipo. Akija anapiga norinda mtaa mzima tunajua, na alafu anachukua wanawake mtaani na ndio hela zimeingia hapo.
Yeah.
Zikiisha kiokote, anarudi kule alipotoka. Kwa maana yake hizi tabia zake zilikuwa empowered na presence, uwepo wa pesa.
Alipokuwa.
Kwa hiyo fedha zinaweza zikaanza kuonyesha kwamba mtu fulani kumbe ana tabia fulani, ila hawezi kuonyesha kwa sababu ni luxury, inahitaji gharama. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, in fact msemo ambao ulizoeleka, pata pesa tujue tabia yako.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo Wala usemi kwamba pesa zimemharibu. Huyo ndo yeye sasa.
Baada ya kupata pesa.
Yeah. Lakini mtu akipata pesa aka maintain posture yake, akaendelea kubaki, akasalimia watu vizuri kama zamani, huyo mtu tabia yake ni njema. Actually mtu kama ana tabia njema akipata hela nyingi, tabia yake njema ina magnify, inakuzwa zaidi. Kwa mfano, kama ni mtoaji, alikuwa anatoaga 1,000 moja kwenye chombo cha sadaka. Hela zikiongezeka 100,000 moja, milioni moja moja. Kwa tabia pesa zinakuja kusupport tabia yangu, haziji kunipa tabia. Yeah.
Kwa hiyo hii unadhani inatokana na watu wengi kutokuwa na elimu ya fedha mapema? Yaani inasababishwa na hiyo kutokuwa na elimu ya fedha mapema. Yaani katika makuzi yetu sisi hatujafundishwa matumizi ya fedha mapema.
Yeah. Ningepanga vizuri kama tukiweka hivi. Sisi kama Wakristo kwanza inabidi tufundishe watu mwenendo mzuri. Kama nilivyosema, zikija zinaweza kufumbua vitu ambavyo ulikuwa unavyo vibaya, lakini huwezi ku afford. Ni ghali.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri tufunze watu tabia njema, lakini pia tufunze watu matumizi sahihi ya fedha, ili tabia njema hii hela zikija zifanye kazi njema. Kwa hiyo ninaweza nikatanguliza kama malezi ya familia, masomo ya malezi kwa maana ya tabia njema yapangwe pamoja na malezi ya skills zingine, kama kupanga malengo, kama biashara. Sasa unakuta wakati mwingine hatu balance. Unakuta tunafundisha mtoto kuwa na tabia njema, lakini hatufundishi namna ya kuweka mambo ya fedha.
Yeah.
Juzi mwaka jana nilianza kumfundisha mtoto wangu kuweka. Tukachukua pale na mke wangu tukanunua piggy bank. Akaanza akawa anaweka pesa zake kule. Kuna picha moja niliposti juzi.
Yeah.
Amekaa mwenyewe kabisa anaanza kupanga 1,000 ziko ngapi, na ni tabia nzuri. In fact tumepanga ku expand zaidi kwa sababu tumeona kama vile inamjengea mtazamo fulani. Akaniuliza, sasa nikitaka kufanya fedha nafanyaje? Ndio anaanza kumueleza sasa, fedha wewe ulikuwa mimi nilikuwa nazipata wapi? Ananiuliza, wewe ulikuwa unazipata wapi sasa unazonipa? Sasa pesa unatatua changamoto ya watu.
Yeah.
Unakuja unamsaidia mtu, unamshauri mtu, anatoa. Unakuja unanunua bidhaa ambayo mtu hana, unampelekea, analipia. Hivyo ndo namna unavyoweza kumuelekeza. Kwa hiyo unamfunza mtu kwenye maeneo yote mawili. Unamfunza tabia njema, unamfunza na skills zingine za maisha, ikiwa skill moja muhimu sana matumizi, sio matumizi tu ya fedha, namna ya kupata, namna ya kutunza, namna ya kuongeza na namna ya kutumia fedha.
Yeah. Yeah.
Sio moja tu. Unaweza ukafunzwa namna ya kupata lakini kutumia ujui, au kuongeza ujui, kutunza ujui na kutumia ujui. Sababu matumizi pia ni shule. Kwa hiyo hakuna ambacho kinatakiwa kiachwe mahali.
Yeah.
Nabeba vitu pamoja.
Alright.
Yeah.
Na shemeji, tunapoanzia tunaposema mwaka mpya.
Nashukuru sana. Yeah. Yeah.
Mwaka mpya kwa kijana una maana gani?
Yeah. Actually, mwaka mpya kiutamaduni kabisa ni kwamba tunaanza mwaka tarehe 1 mwezi wa kwanza. Nasema huu ni mwaka mpya kwa sababu ni mwaka ambao hatujawahi kuona. Lakini nafikiri mwaka mpya mara nyingi hai make sense kama hakuna kitu kipya ambacho unatarajia kufanya. Hakuna mwendo mpya ambao unatakiwa kuongeza. Kwa hiyo unaweza tu ukawa na mwaka mpya kama utamaduni ya kwamba huu tuko mwaka mpya, tuko 2020 na ngapi, lakini wewe mwenyewe haujasogea popote, hakuna unachokifanya.
Yeah.
Lakini pia inasaidia huu utamaduni wa kuwa na mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka huwa inasaidia watu kupanga na kuweka malengo. Kwa nini ni muhimu? Kwa sababu mwanadamu huwa anasahau mambo aliyopanga Januari. Kuwa na uwezo wa kwamba unakumbuka Disemba yote ni ngumu. Kwa hiyo tuna miezi 12 ambayo ni vizuri mtu akae chini atafakari amefanya nini katika mwaka huo mzima. Kwa anapoingia mwaka mpya anakuja sasa na mipango mipya, maono mapya, mbinu mpya na pengine hata vitu vipya vya kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo inasaidia kwa ajili ya mtu kufanya tathmini, evaluation na kuweka malengo. Inasaidia sana. Hasa kwa mtu ambaye ana mpango wa kuendelea.
Okay.
Wakati mwingine Unaweza ukafanya tathmini ya mwaka ukuta baada ya kwenda mbele umerudi nyuma hatua 10. Lakini ukishaanza kuweka kupanga kufanya tathmini ya mambo uliyoweka Januari mwaka jana mwishoni, then unapoingia mwaka mpya unaingia na ari mpya. Kwa hiyo ni utamaduni tu wa binadamu ambao naiona Mungu hana shida nayo, kwa sababu yeye ndiye ametupa majira na nyakati kwa ajili ya faida yetu. Yaani majira na nyakati ni kwa ajili yetu, sio kwa ajili yake. Kwa hiyo ili tusaidie sisi kufanya vitu vyetu katika muda ambao tunajiwekea. Ndio maana sio mwaka tu, kuna miezi, kila mwezi unaweza kuwa mpya, kila wiki inaweza kuwa mpya, na kila siku pia inaweza kuwa mpya. Kwa kila ambacho mtu anataka kufanya kwa mwaka anaweza akakipangilia ndani ya miezi 12.
Okay.
Hata kama mtu ana malengo ya miaka 20, still mwaka ni muda mzuri wa ku cross check naendelea. Yeah.
All right.
Kwa mimi naiona hiyo ni tafsiri nzuri zaidi ya mwaka mpya. Umefanya nini? Unataka kufanya nini? Yeah. Na hizi amsha amsha za Disemba huwa zinasaidia zaidi watu kufikiri. Kwa hiyo tumeingia bwana, tutafanya nini? Vipi? Yasahau yaliyopita. Zile hamasa hamasa kind of zinasaidia watu kuanza kufikiria like hivi maisha yangu yanaendaje? Na ndio maana kuna watu wengine wanaamua ku adjust mambo mengi sana, marafiki, kwa sababu ameona nimeambatana na wakina fulani mwaka mzima, nimeishia kwenda chini, sijawasaidia, hawajanisaidia.
Yeah.
Sasa mwanadamu ni mwanadamu, sio mti. Mti uko pale umesimama miaka yote. Mwanadamu anaweza kuchange, anaweza kuadjust.
Yeah.
Huwa anasemaga hivi, kwenye maisha haya usipofanikiwa unakuwa umechagua. Kama ambavyo mtu anaweza kuchagua kufanikiwa. Unajua kwa nini? Kwa sababu as you go on unaweza ukatrace njia zako. Wewe sio mnyama.
Yeah.
Kama wewe unakuwa ndio unapita kutoka Serengeti unaingia Masai Mara, unarudi, naona unaweza ukachange. So sasa hivi sipiti Masai Mara, natokea Ngorongoro, natokea Arusha. Kwa hiyo unaweza ukachange. Ndio maana nasema hivi, ukweli kabisa, mafanikio mtu anaweza akayapata kwenye eneo lote la maisha yake iwapo ataweka nia thabiti ya kutaka kufanikisha hayo maeneo. Yeah.
Okay.
Yes sir.
Kwa mwaka ambao tunauanza leo ni siku ya 7 kwenye mwezi wa kwanza.
Leo ni siku ya 7.
Leo ni siku ya 7.
Ishaanza kwenda hiyo.
Kwa ni vitu gani ambavyo vya msingi kabisa kwa mtu ambaye ana vision ya kufika mbali anatakiwa kuanza kuvifanyia kazi sasa?
Okay. Labda nitasema randomly. Sio kwa umuhimu. Jambo la kwanza ni matumizi ya muda. Leo ni tarehe 7. Kama mwaka ulikuwa na siku 365, tumeshakata siku 7.
Yes.
Kwa kama hujafanya kitu ndani ya siku 7, hauna mwaka tena. Na kama ulikuwa ni mwezi, una target ya mwezi, hauna mwezi tena. Umebakiza siku kama ni 31 toa 7, siku 20 na 24.
Yes, zimebaki.
Ya wiki nzima ishakata hivi. Na umerukaruka tu, hujafanya chochote. Sasa namna ambavyo watu tunapoteza mwaka ni kuanza kupoteza siku. Sio siku tu, saa. Mtu mmoja alisema ili usipoteze mwaka, jitahidi usipoteze mwezi. Kupoteza maana yake sio kupita, maana yake kutofanya ulichopanga kufanya.
Yeah.
Ili usipoteze mwezi, jitahidi usipoteze wiki. Ili usipoteze wiki, jitahidi usipoteze siku. Ili usipoteze siku, jitahidi usipoteze dakika. Maana yake make every minute count kwenye maisha yako.
Yeah.
Ifanye maisha yako kwamba kila dakika iwe ya thamani. Kuna vitu ambavyo tutaviacha kufanya kwa sababu hivyo vitu siwezi kucelebrate, siwezi kushangilia ikifika Disemba. Kwa mtu anaweza akatrace maendeleo yangu kwenye maeneo yote. Haijalishi unafanya nini. Ukiamua kwamba unataka ufike mahali fulani, basi jitahidi kwanza. Watu wameweka malengo ya mwaka. Labda tuanze na wameweka malengo ya mwaka. Mwaka huu nataka kwenye eneo la uchumi nifikishe mtaji wa milioni 60. Nataka kwenye eneo la ukuaji wangu wa kiroho nifanye mambo haya na haya na haya. Kwenye kanisa la mahali nifanye mambo haya. Nishiriki haya. Labda kwenye kama mtu anafanya uinjilisti nifikishe wanafunzi labda 20. Au hata kama mchungaji anapanga malengo yake, hata mambo ya kiroho yanapangiwa malengo. Nataka tujaze hili kanisa, kuna sehemu kubwa liko hapa. Kwa lazima utaweka utaratibu wa kwenda uinjilisti labda kila wiki. Kwa hiyo kusema tu nataka kwa mfano nataka nifanye nifikishe wanafunzi 52 kwa mwaka. Maana yake actually kila wiki natakiwa kuwa na mmoja. Hiyo ni moja mara 52 ni 52. Kwa hiyo una njia nzuri kabisa ni kuchukua kile kitu ambacho umesema utafanya kwa mwaka.
Na kurudisha kwa miezi, kurudisha kwa wiki, kurudisha kwa siku. Pale ambapo unaanza siku yako, ukipanga inaitwa to do list, mambo ya kufanya siku hiyo. Unaangalia kama nikifanya kila siku jambo hili litanisaidia kufika eneo fulani mwisho wa mwaka. Kwa hiyo usio tu na picha ya mwaka kubwa kabisa, na watu wanapenda mapicha makubwa. Mtu akikuonyesha malengo yake hapo unaweza ukazimia. Mambo mazito kabisa, yani mimi mwaka huu natoboa. Haya, natoboa nini? Ngoja tuone. Then mwaka unakata, hajaanza hata mpango wa kutoboa. Anachofanya daily akina utaratibu wote. Sasa huwa nashauri mtu awe na to do list, mambo ya kufanya siku hiyo. Kwa lugha rahisi wanaita ratiba ya siku.
Yeah.
Uwe na ratiba ya siku. Ukishakuwa na ratiba ya siku, utakuwa na ratiba ya wiki. Ukishakuwa na ratiba ya wiki, utakuwa na ratiba ya mwezi. Kwa maana yake mpaka sasa hivi mtu ambaye ana mpango fulani wa mwaka fulani, mwaka huu tayari siku ya 7 leo kuna vitu amesha gain ambavyo vinaongezea kwenye kile kitu anachotaka kufanya mwisho wa mwaka. Hayo ni mambo ambayo tunayapata kama hajatokea changamoto, haujafiwa, haujaumwa, haujafanya vitu kama hivyo, changamoto za maisha hazijatokea za hapa na pale ambao huwa zina interrupt haya malengo, lakini mara zote tukirudi sawa tunarudi kwenye malengo yale yale. Kwa hiyo mafanikio sio ajali hata kidogo. Maneno viko mingi, riziki mafungu 7, sijui maana yake Mungu amemwekea huyu, yule aliyekupa wewe ndiye alininyima mimi. Yaani Mungu anapakaziwa sana. Yaani kama vile Mungu ameamua mimi nisiwe na kitu, akaamua wewe uwe na kitu. Kwa hiyo ni njia nzuri ya kutengeneza lawama. Na watu wanawaza hivyo. Huwa they don't do anything. Wanasubiri tu. Mafanikio sio kama embe. Unakaa karibu na mti wa mwembe udondoke papa pa, nasema nimepata. No. Kuna conscious decision.
Kwa sababu hata embe lenyewe lilitengenezwa. Kwa sababu hata hilo embe lenyewe.
Hata ile embe kuna mtu amepanda, ndio maana linashuka pale.
Gharama imelipwa.
Gharama imelipwa. Sasa muda. Kama vijana wanaonisikiliza, watu wazima na nini, kama mtu akitaka kuona anapo, juzi niliandika kwenye page moja hivi, nafikiri ni kwenye channel ya WhatsApp, nikaandika hivi, ukitaka kujua utakuwa wapi miaka 10 ijayo, angalia tu mambo unayofanya kila siku. Yaani sio ajali. Yaani sio ajali. Yaani sijui kama umejikuta tu uko studio. Yaani buru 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 buru. Studio, habari kamili.
Umeanza kujitengeneza.
Wasikia live on live pazia. Yuko hapa na miaka unaweza ukatrace ya kwamba alikuwa hapa, akapita hapa, akapita hapa, akapita hapa, akapita hapa, akaonana na huyu, network akatengeneza hapa, mpaka hakuna jamaa na bahati. Bahati ni pale ambapo maandalizi yanakutana na fursa. Hiyo naita bahati. Lakini hata ukipata kitu ambacho haukujiandaa consciously kinakuacha. Mtu mmoja anasema hela sasa hivi zikigawanywa tukapewa wote sawa. Baada ya mwaka wenye nazo wataendelea kwa nazo, wale kwa nazo zitakuwa zimeachia, zimepaa. Kwa nini? Hatuna mfumo wa fikra, hatujajiandaa kiakili na hatuwezi kuzipata. Kwa hiyo it goes like that. Kwa hiyo muda kwanza.
Muda.
Ngoma hapa ni namna unavyotumia muda. Kwa hiyo ukitaka kujua unapoelekea, angalia matumizi yako ya muda. Simple. Yaani hapo hakuna mchawi. Matumizi yako ya muda tu angalia. Yaani sasa siku hizi ni vizuri kuwa kwenye social media, mimi pia ni kwenye social media, lakini uko muda wote kwenye social media na haufanyi biashara yoyote huko.
Mpaka jioni.
Ndugu yangu, unakuwa maskini, utaukalia mpaka kwenye nywele huku kote, umaskini unakaa mpaka utanukia. Kwa nini? Kwa sababu hakuna wengine wako kule wana make money. Lakini wewe pale ndo commodity, wewe ndo bidhaa. Yaani wewe ndo unauzwa. Lakini sawa, ni vizuri kupata taarifa na mambo, lakini panga muda wako. Kaa nusu saa huku, nenda tafuta taarifa, na wewe weka taarifa kule, uza bidhaa zako, vitu kama hivyo. Kama sio kila kitu fanya online, fanya vingine offline ambazo za kuendeleza. Maisha yanaenda namna hiyo. Kwa hiyo swala la muda ni very important. Nimesema swala la kwanza, ukitaka kujua mtu anapoelekea, ukitaka kujua mtu anapofika, matumizi yake ya muda. Mchawi pale, matumizi ya muda.
Yeah.
Ukizingua pale, umezingua, umechoma kabisa. Hiyo namba moja. Namba mbili bwana, mahusiano, relationships. Sasa watu wakisikiaga relationship wanawaza me na ke. Hapana, mi pana hapa. Hicho ni kitendawili kingine kipana, lakini nawaza jumla. Mahusiano ni kuhusiana.
Yeah.
Kwa watu wakishakuwa wawili wanazungumza, wanapanga vitu, tayari wana mahusiano. Mama na mtoto wana mahusiano. Kaka na dada ni mahusiano. Mfanyabiashara na mfanyabiashara mwingine ni mahusiano. Kwa hiyo watu wana uhusiano.
Oh yeah.
Jambo la msingi ambalo ni vizuri kujua, Mungu anatumia mahusiano kutufanikisha. Lakini pia adui anatumia mahusiano kutuharibu. Kwa hapo inahitaji kinachoitwa utambuzi, discernment. Ambao namna rahisi ya kupata utambuzi ni kucheki tu uko na nani. Kuna watu wako mahali hawasaidiani kwenda mbele, wako tu kama kusanyiko la waasi. Tangu wamekutana
Hamna cha maana walichofanya.
hamna cha maana mlichokifanya 2025. Kwa hiyo unaitaga lile ni kusanyiko la waasi. Wamekutana tu kwa ajili ya kurudishana nyuma. Lakini kama wanataka kuendelea, jambo baada ya kuwa na muda wako vizuri, jambo la kwanza la msingi ni kubadilisha au kucheki mahusiano ulionayo. Unaambatana na nani? That is very important. Unaambatana na nani? Ni vizuri kuna watu, unaruhusiwa kabisa kuchagua kwamba uwe karibu na nani. Unaweza ukampenda kila mtu, labda niweke hivyo. You can love everybody. Lakini wewe sio lazima uassociate na kila mtu. Kama hapo unaambia vijana ambao wako single, unaweza ukawa unawapenda mabinti wote kanisani, lakini huwezi kuwaoa wote. Utaamua mmoja. Huyo ndo mtu umeamua kuambatana naye kiasi kwamba uko tayari mpaka kushare naye kitanda. Kwa mahusiano yako level tofauti. Kwa kwenye maisha haya, watu ambao una spend nao time wana uwezo mkubwa kwa affect namna wanavyofikiri. Labda niseme kwa sababu umeuliza swala la uchumi mwanzoni. Kinachonisumbua mara nyingi ni watu ambao ni hawako vizuri kiuchumi. Huwa anaogopa watu walio vizuri kiuchumi. In fact, ni kama kule kuna kapepo fulani tu. Akikutana na mtu aliyemzidi, badala ya kuambatana naye, hata kama amekupenda, unaona kawivu fulani kana kusumbua, like wewe kamba lileta. Unaanza kuipa majina, hata Freemason huyu. Yaani ni hilo pepo linakutesa hilo. Kwamba lazima ukae chini usiendelee. Yaani unatengeneza namna vikwazo vya kutoambatana naye. Unaanza kutafuta makasoro. Cheki saa aliyovaa kama ya Freemason. Yaani ili mradi tufanye nini? Usiambatane naye. Na mtu anaweza kaa genuinely amekubali. Una kitu kingine ambacho yeye hana. Unajua sio kila mtu, watu wenye hela hawana kila kitu.
Sure.
Kuna anaweza kutazama wewe unaweza kumsaidia kitu fulani na akataka kuleta karibu. Sasa kile kiherehere sasa, baada ya kujenga mahusiano, wewe unatengeneza namna ya kubomoa. Wewe unaangalia tu namna ya kuondoka kwenye ulimwengu wake. Sasa analyze, fanya analysis ya mahusiano yako ya mwaka jana yalikuwaje? Mlisaidiana. Wakati mwingine kama wote, mtu mmoja alisema hivi, kama wote mmekaa chini, hakuna anaweza kumnyanyua mwingine. Wakati mwingine change tu cycle yako. Ingia tu kwenye cycle nyingine ambao kidogo anawaza tofauti. Mimi kuna kitu ambacho tulikuwa naongea siku moja na mke wangu, ananifahamu. Alafu akanikuta kuna siku nimeongea jambo akasema, haukuwa hivi. Akasema hii hapa imetoka kwa huyu na huyu. How did you trace that? Huyo ni mtu ambaye anajua umuhimu wa mahusiano. Na yeye huwa ana take time kujenga mahusiano na watu, lakini akijenga mahusiano anakuwa na umakini wa hali ya juu. Kwa unajenga mahusiano na watu gani? Imagine unataka wewe nitumie lugha hii, labda mtu anataka kupunguza uzito. Kwa anataka kubadilisha aina ya vyakula, lakini sasa watu wanaokaa nao. Unajua soda tu ikikaa pale imetoka kwenye friji. Alafu inatoa ile kama inatoa jasho fulani hivi. Na wewe ulikuwa na mpango wa
Kitu kinakukereketa kwenye koo.
sasa tu naomba tu ni cheat kidogo. Ukapiga siku hiyo. Hiyo tayari umeweka calories kadhaa kwenye mwili. Kwa hiyo mahusiano ndivyo yanavyokuwa. Yanakuencourage kutimiza yale malengo uliyojiwekea. Ninajua hutaki kuwa selfish, unatakiwa pia wasaidie wenzako. Basi msaidiane. Wewe unamsaidia hiki, yeye anakusaidia hiki. Ndio maana Mungu alivyotuumba, sisi ni viumbe wa mahusiano. Hata tulivyoumbwa tu hivi. Huu mwili wangu wote ni kwa ajili ya mke wangu. Unavyoonekana tu. Unavyoonekana tu. Wanaambiaga hivi watu. Kwa mfano wanawake unaona wanatembea, wanawahi nyumbani jioni, anapeleka chakula cha watoto. Lakini iko kwenye mwili wake.
Kama umeelewa sasa. Kwa hiyo Mungu ametumba kama tuwe, hakuna mtu ambaye yuko independent. Mtu ambaye hahitaji mtu. Lakini kwenye kuhitaji mtu, huwezi kuhitaji kila mtu. Kwa hiyo lazima ujifunze kujenga mahusiano. Na kujenga mahusiano yenye afya ni intentional. Wakati mwingine Mungu anaweza akakupa watu ambao hawajaendelea sana, lakini mnaweza mkaamua wote pamoja kuwa serious. Wote pamoja mkaamua kuambiana ukweli. Sister, mwaka jana tumefanya. Sisi hatufanya vizuri. Jana tulikuwa tunapiga story tu, tumemsema Pazia, tumebadilisha, tumeenda mkuu wa kanisa, tumemaliza, tumehamia nani. Mwaka jana wote ulikuwa unawasema watu tu. Hakuna hata siku vipi malengo yako ya kifedha? Vipi unaishije na mke wako? Naona magombana kila siku. Watu wanaopenda uendelee wale. Vipi, vipi, vipi? Sasa ngoja nikwambie, watu wengi wanawachukia, watu wengi wanawachukia watu ambao wanauliza vitu kidogo hivyo kama vinaumiza hivi. Vipi pesa zako unazipeleka wapi siku hizi? Mbona kama wanawatengaga wale watu. Nisema lile lile pepo linakuinda, urudi nyuma. Lakini wale watu ambao wanataka tu, unajua kwa mfano kusengenya, hali ya kibinadamu tunapenda tu kumsema mtu. Yaani kama tuko na hamu fulani, mkimaliza hata Wakristo siku hizi wana namna ya kusengenyana. Ambia tu yani unamuona fulani, yani kwa kweli tumuombee tu. Wakishamsema hawaombi, wanatawanyika. Lakini ile kiu yao ya kuenenda vibaya imetimia. Alafu mnatawanyika. Hamjafanya kitu chochote cha msingi. Mmemsema we. Ambao kwenye sehemu ya kujenga mahusiano nataka niongezee kitu hapa. Mwaka 2026 ukikosewa na mtu, mfuate huyo mtu. Biblia inafundisha vizuri kwenye Mathayo 16. Ndugu yako akikosea, nenda kwake, mfuate we, tena ukiwa peke yako. Asipokusikia ndio unaenda kumchukua mtu wa pili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili na tatu neno lithibitike. Akikataa ndio unampeleka mbele zaidi. Lakini Wakristo siku hizi hawafanyi hivyo. Akikukosea, shosti simu au WhatsApp status, mnaanza kunanga. Badala Biblia inasema face the person. Kwa na hiyo ukishaandika, mimi nimeongea na Pazia hapa, kuna kitu hatujaelewana. Akishaandika vijembe WhatsApp, yani hiyo na unajua ni wewe.
Unajua kabisa.
Actually ile imeua mahusiano.
Kabisa.
Lakini Pazia hakosei mara zote. Ningemfuata ingekuwa tu ni misunderstanding. Kumbe alikuwa anamaanisha kitu kingine. Kwa cha kwanza kwenye kujenga mahusiano imara, kwa sababu Mungu anaweza akakupa watu kabisa wakusaidie, lakini ukawapoteza. Mtu akikukosea, face the person, mwambie huyo mtu. Mwambie huyo mtu. Ile kiu ya kutaka kusema habari za mtu na madhaifu yake iue mwaka huu, inakuulia mahusiano. Anakuja dada huyu, Mungu anataka anisaidie maelezo fulani, anishauri mambo ya biashara, anifunze labda kuwa mtangazaji, lakini tayari umeona imeanza kumsema. Hasa watu walivyo bwana, kwa sababu watu wanapenda kuharibiana. Na yeye ataenda kumwambia hii ngoma ishaharibika. Akitaka kunisaidia, yeye na yeye anastaka kukua kiroho. Alivyonifanyia tayari vinakaa namna fulani ambavyo association ile inakufa. Tayari masaidiano yamepotea. Baraka za Mungu ambazo zitakiwa zije kwangu kupitia yeye hazipitii tena. Kwa face the person, talk to a person, mwambie umeniuzi, unajua. Na mara nyingi I practice that. Mara nyingi unagundua hata kile ambacho unafikiri umekosewa, mtu alikuwa anamaanisha nyingine, kitu kingine kabisa. Na wakati mwingine anaweza akasema kitu kwa nia nzuri, lakini kaeleweka vibaya. Lakini kama tukishaongea tuna solve, mahusiano yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa hiyo mwaka 2026 ni vizuri kukusudia kabisa kujenga nini? Mahusiano yaliyo imara. Njia mojawapo, mkikoseana, talk to a person. Kwenye ndoa watu wananuniana, ndio maana ndoa zinazidi kuharibika. Watu hawaongei. Mtu anatembea na assumption. Tunasemaga assumption is the lowest level of knowledge. Kwani ameniambia hivi? Au kwa sababu no, uliza upate. Au kwa sababu, au kwa sababu hilo, au kwa sababu zinavyokuwa zidi kuwa nyingi, sumu inaanza kujengwa huku ndani. Unakuta tu mtu amekula ngumi, kumbe ngumi ni matokeo ya assumption nyingi ambazo unashangaa kwani umekuaje? Kumbe moyo ulikuwa umejaa vitu vingi. Labda niongeze kingine. 2026 kusudia kuenenda kwa upendo. Penda tu, chuki ni mzigo. Chuki ni mzigo. Narudia tena, chuki ni mzigo. Penda tu kama Kristo alivyotupenda. Samehe watu sana. Ushachukia miaka yote, mtu amefikisha miaka 30, kila mwaka ana watu anaowachukia. Mwaka huu penda tu, jaribu hata upendo basi.
Jaribu hata kusamehe samehe watu ovyo ovyo. Jaribu tu kusamehe samehe mwaka huu, uone utakavyoishi kwa amani. Unaona? Uone utakavyo mwige tu Mungu. Mungu amekusamehe wewe mara ngapi jamani? Mpaka Yesu amekufa kwa ajili yako. Unafurahia tu ya kwamba unafurahia tu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Amesemaje? Kama na Mungu katika Kristo alivyowatendea ninyi, na ninyi vivyo hivyo watendeeni na wengine.
Watendeeni.
Sasa ile kauli usiwe biased.
Usiwe bias, uenjoy tu upendo. Unajua watu wanafurahia rehema za Mungu lakini hawagawi kwa wengine.
Yeah.
Na wewe mwaka huu penda tu ovyo ovyo. Biblia inasema kama kuna mtu anatudai, atudai upendo. Kwa mwaka huu tu usio unakula tu kila kitu mwenyewe. Ndio sema kujenga mahusiano hiyo. Mtumie tu mtu. Asante sana. Mtu anakusaidia, mshukuru. Fanya tu mwaka huu mkono wa birika ulipi. Mwaka huu fungua tu, funguka tu mwaka huu. Mimi nasema ukweli. Hata kwenye kujenga mahusiano, unajua watu wachoyo. Nikaaga na mtu sehemu moja bwana. Labda hii story inaweza kumsaidia mtu. Huyo mtu alikuwa mgonjwa mahali. Alafu alikuwa kwa sababu ni mtu mtoaji tu, mtu akiwa na shida anamsaidia, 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 anamsaidia. Akawa hospitalini, unaenda nyumbani bwana, anazo hela kidogo. Anamwambia, nenda bwana, safari njema. Akaletwa mgonjwa mwenye hali kama hiyo akiwa nayo hospitalini, ambao ni ugonjwa wa kuambukiza. Wale manesi walimtetea, akamwambia no, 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 msimlete karibu, amekaribia kupona huyu. Sababu ni nini? Generous. Huyu tu anapenda tu kusaidia watu, anapenda tu kutoa. Sasa mtu mchoyo, Wamasai wanasema mpaka ampi kinyesi kiliwe na mbwa. Mchoyo sana, mkono wa birika. Kwa mwaka huu be generous. Neno la Mungu hilo. Neno la Mungu, be generous. Usile tu peke yako. Majirani pale unaona watoto wanakaa hivi, una viatu vimejaa. Angalia, watu wana viatu mpaka hasa wadada. Watu wana viatu 215 zimeanza kupata kutu kule ndani. Imeanza kuliwa na nini? Inaitwaje zile? Nimesema tu sana. Waweza usitoke hapa nje. Zimeanza kuliwa na nani? Fungus. Zimeanza kutafuna. Unakuta sisi wanaume tuna mashati mpaka hatuyatoshi tena. Na tunavokula vitambi vinakuja hivi, mashati mengi tunayo kule. Tunaanza watu wengi wanayahitaji. Yale mambo ambayo tunaona kwetu ni ya kazi gani, kwa mtu mwingine ni luxury, ni kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mwenendo wa upendo ni pamoja na kutoa, kutanguliza wengine, sikiliza zaidi. Upendo na kujenga mahusiano inahitaji kwenye kusikiliza zaidi. Mungu ametupa masikio mawili, kamdomo kamoja. Usiongee sana. Mwaka huu sikiliza tu. Mtu akikuita mzungumze, hebu toa sikio. Kuna watu wana kiu kabisa ya kusikilizwa. Na unaposikia wewe unaelewa, unajifunza mara mbili kuliko unavyosema. Unavyosema, unasema unachokijua zaidi. Sikiliza, Biblia inazungumza kabisa juu ya hekima ya kimungu kwenye Yakobo. Kwanza ni safi itokayo juu, ni safi, inasikiliza zaidi. Kwa hiyo tusikilize watu zaidi. Kwa hiyo kama unataka mafanikio, moja, muda; namba mbili, mahusiano. Mahusiano, upendo, kusameheana, kutanguliza wengine, kutokuwa mbinafsi, yote inajenga mahusiano. Ukiwa kanisani toa vizuri. Nimeongeza na vingine nimesema, ukiwa kanisani uwe sehemu ya hilo kanisa. Usiwe kama mtu umejitegesha. Wakienda uinjilisti nenda, wako kwenye sijui misheni sehemu fulani participate. Sijui kuna kitu kuna wewe uwepo mahali uwepo. Mwaka huu usitegeshe, usijiegeshe mahali, mimi niko tu hivi. Mimi nasemaga hivi kanisani kuna watu ambao wakiingia, watu wanaposhiriki neema pale wanaagana, wako mlangoni wameshachukua bolti, wako mbali kule. Sasa na mwaka huu uwe part ya hiyo jumuiya, hiyo part ya hiyo society, hiyo iwe sehemu ya hilo kanisa. Yaani impact yake isomeke pale. Unaona? Nenda uinjilisti na wewe, kuwa na wanafunzi wawili. Sio ile siku mchungaji akisema jamani, waliofikisha miaka 10 hapo kanisani, leo kila mtu atamchukua mwenzake ataenda kuanzisha mtaa wake. Wewe unachukua pochi unaondoka peke yako, maana hujawahi kumleta mtu. Wewe miaka yote 3 uko kanisani, unakujaga mwenyewe tu kama mchawi. Hujawahi kuwa mwanafunzi. Unakujaga mwenyewe tu kama mchawi.
Mbaya sana.
Nimesema kama mchawi, sijasema mchawi. Sasa apostle ameitwa si wachawi. Nasema apostle shemeji ameitwa si wachawi. Kama mchawi. Umekuja kama nani? Mchawi. Maana yake sio tabia njema.
Unashindwa kumzalia Mungu matunda.
Yeah, unashindwa kumzalia Mungu matunda. Kwa nini? Haushiriki. Mimi nasemaga hivi, nikienda mahali ni lazima niweke alama kwenye ile eneo. Na uhitaji kuwa na vitu vikubwa weka alama. Kuna jambo moja tu ambalo Mungu amekupa unaweza ukalifanya vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Lifanye kwa uzuri. Be the standard. Fanya jambo jema. Fanya tu Kwa namna ambayo kama umepewa kufuta viti, futa vizuri.
Kwa uaminifu.
Kwa uaminifu mkubwa. Hiyo sehemu yote, ngoja nikwambie, watu wajua kwenye mafanikio yako mambo mengi sana. Wajua kanuni ya mafanikio sio moja. Watu wana observe. Huyu tumempa afute ofisi, cheki alivyofuta. Cheki ilivyo nawiri, cheki. Unaona, lakini akasema hii sasa ofisi gani imefanyika hivi? By the way, usifanye mambo by the way. Ni afadhali usiguse kitu kuliko kugusa juu kwa juu. Fanya, go deeper. Fanya kama Petro, nenda mpaka toka mpaka kilindini. Umeona, eh? Lakini wakati tunajenga ile swala la matumizi ya muda, mwaka huu kuna tujifunze lugha mpya ambazo zinaonekana dhambi, zinaonekana tabu. Sema hapana. Neno hapana si dhambi.
Okay.
Sina muda si dhambi. Usipindishe pindishe maneno. Mtu anakuambia aisee tukutane kijiweni. Unasema rafiki yangu ngoja niangalie, na hutaenda au utachelewa. Sitaweza. Say no.
Yeah.
No is not a sin. Hapana sio dhambi. Kataa vitu ambavyo huwezi kufanya. Sema sina muda. Sema siwezi. Sema sitakuja. Naambia wadada, kama mtu amekuja pale unaona kabisa hutamkubali, usimzungushe.
Yeah.
Mwambie straight.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja. Ataumia dakika moja ila atapona. Kuliko unazungusha mtu unakuja kuliangusha baadaye. Just be straight. Hata vijana wa kiume, usimpotezee binti ya watu muda kama haumtaki.
Kabisa.
Kama haumtaki, kama huna mpango naye, sababu mimi nampotezea muda tu hapa. Sijui utakuja kulipa wapi hiyo. Just avoid that. Kwa hiyo kusema hapana sio dhambi. Kwa hiyo niseme jambo la kama muda wangu sitakuwa umeisha, wakati naenda kumalizia nitasema hivi ya kwamba 2 minutes, eh?
Yeah. 2 minutes.
Okay, nitasema jambo la msingi hapa. Mwaka huu ni vizuri zaidi kuchagua mambo machache ya kufanya yatakayokuletea matokeo makubwa kuliko kugawanya nguvu. Tukisema kwa lugha ya Kiingereza, concentrate your forces.
Yes.
Don't do everything. Usifanye kila kitu, usiwepo kila mahali, usimfurahishe kila mtu. Kwa tafuta direction ya maisha unayotaka kwenda mwaka huu na tafuta njia chache za kufanikisha mambo hayo. Ukiwa unafanya mambo mengi unajitawanya. Watu wengi wana stress wakifikiri wafanye chochote kwenye maisha yao. Ni kwa sababu hawaoni matokeo, kwa sababu wanafanya vitu vingi. Kwa mfano kanisani, unakuta mtu yuko kwenye kitu fulani kidogo, anafanya kidogo, anafanya kingine kidogo, anafanya kingine kidogo, lakini hamna kitu chochote ambacho anaweza kuonyesha. Unajua hata nguvu, mtu mwenye nguvu nyingi akivutwa na kamba nyingi anaangushwa.
Kabisa.
Kwa hiyo una learn kufocus. Kwa hiyo ni afadhali niwe na malengo matatu mwaka huu ya kufanya nifanikiwe kuliko kuwa kila mahali nikifanya kila mtu, kila kitu na kila mtu kila wakati. Kwa hiyo maana yake nini? Focus. Focus, huwa napenda neno moja ambalo natumia kama kirefu cha focus. Follow one cause until successful. Wakati mwingine inabidi ulifuatilie jambo moja mpaka litoboe, mpaka lifanikiwe, kuliko kutawanya nguvu kila mahali. Kwa mwaka huu, let's focus. Let's focus. Mpaka vitu vitokee. Yes.
Thank you so much, Shemeji Melayeki, for your time.
Nashukuru sana.
Kwenye darasa la Talanta Africa Show. Kuna mtu ambaye angetamani kupata ushauri zaidi katika haya ambayo tumezungumza. Anakupataje?
Ya, akiingia kwenye mitandao ya kijamii kuna Shemeji Melayeki mmoja tu. Andike tu Shemeji Melayeki. YouTube kuna video nyingi, Facebook, WhatsApp channel, Twitter, TikTok. Andike tu Shemeji Melayeki. Kwa namba ya simu ni 0714 548 565. Simple kabisa, 0714 548 565.
Okay.
Yes sir.
Sawa.